Naam, habari mpenzi mtazamaji. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Karibu katika kipindi chetu cha Siasa Huru. Kipindi cha Siasa Huru kinakupa nafasi kubwa sana kuweza kuyafahamu mengi yanayohusiana na kwenye masuala mazima ya kisiasa, ambapo leo tuko na kiongozi wa chama cha Chadema enzi hizo, ambapo aliwahi kuwa mwenyekiti wa Bavicha, pia akaja akawa mwenyekiti wa wilaya wa Chadema wilaya ya Temeke. Yeye ana jambo zito sana la kutuambia kuhusiana na kauli ambayo iliyozungumzwa na mwenyekiti wa Chadema ambaye ni Freeman Mbowe kuhusiana na swala zima la utekaji. Mwenyekiti huyu anakuja na kitabu ambacho kinachoeleza utekaji, mipango ya utekaji imetokea wapi na kwa nini inasemwa sana serikali inatekwa, inateka, kumbe siri inakuja kufumuliwa na mwenyekiti huyo anakuja kubainisha nani mtekaji na lengo la kuteka, wanateka kwa nini. Kaa hapo hapo usibanduke.
Okay, nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja. Kwa majina naitwa Joseph Yona, ni mwanaharakati tu huru wa kutetea taifa langu. Leo nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe, anazungumza masuala ya utekaji, utekaji, utekaji. Lakini nikasema tukikaa tukayavumilia mambo, ni bora mmoja ajitolee kuibuka na kusema ukweli. Kwa sababu ujue bana, mimi nimefanikiwa kuwa upande wa pili huo. Nilikuwa kiongozi wa Chadema, nilikuwa mwenyekiti, nimekuwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, nimekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya vijana taifa kabla na baada ya kukosana na wale jamaa, nikaona nirudi nifanye kazi zangu nyingine, kwa sababu naona dira, mwelekeo hamna. Kwa hiyo leo nilipomsikia anazungumza anatuhumu jeshi la polisi, nikajiuliza mambo mengi sana. Hivi kweli Freeman Mbowe kipindi hiki anaibuka kulituhumu jeshi? Jeshi letu la polisi ambalo lina uadilifu mkubwa, jeshi ambalo linawaza likisikia watu wametekwa linaumizwa. Leo Mbowe anatengeneza tension ya watu kutekana. Nimemsikiza ajenda yake. Kwa hiyo nikasema leo nije ni share kitu kimoja na waandishi wa habari. Na nimekuja kushare na ninyi kitabu cha Dr. Slaa, nafikiri mnakiona hapa. Kitabu cha Dr. Slaa kinaitwa Nyuma ya Pazia. Hiki kitabu Dr. Slaa alikiandika mwaka 2000, kimeasisiwa mwaka 2015. Chadema iliyosalitiwa mwaka 2015. Hiki kitabu ni cha Dr. Wilbrod Peter Slaa, kama wengine wanavyoita Wile Peter sijui nini, ameandika. Nafikiri kiko madukani na kila mmoja anakijua. Kwa hiyo matukio haya ya kutekana, kuumizana, Dr. Slaa alizungumza vizuri sana kwenye hiki kitabu na akawatuhumu Chadema. Na naomba leo serikali inapoona haya mambo yanatokea, tunakaribia uchaguzi wa serikali ya mtaa. Huu ni mkakati wa Chadema. Wameanza mdogo mdogo, utaona mara itatokea maandamano Ngorongoro, mara utasikia inatokea maandamano labda nani huko wapi Loliondo, utasikia inatokea maandamano kila sehemu. Kwa hiyo ni mkakati wao, wanatengeneza vijana. Siku moja Freeman alituambia, tulikuwa tumekaa kwenye kikao pale makao makuu, akatuambia ujue kitu kimoja ambacho ninyi hamjui. Sisi Chadema, kama mimi mwenyekiti au katibu mkuu au makamu mwenyekiti au kiongozi yoyote wa Chadema, leo hata akitukana serikali, akikamatwa, yani sasa hivi akikamatwa, vyombo vingi vitatoka na kumtetea. Kwa hiyo utaachiwa tu. Kwa hiyo Mbowe yuko pale anajua hata akimzungumza ZCO, hata akimzungumza DSO, hata akimzungumza RCO, hata akimzungumza yeyote hakamatwi. Na ndio maana leo anatengeneza taharuki kwenye nchi na wanamuacha. Na nakwambia jana wakati anataka kuongea na vyombo vya habari, alitengeneza vijana wake karibu 20 walikuwa pale makao makuu tensionale, kwamba ikitokea la kutokea wawe kwenye mitandao, mtu mmoja anatwita zaidi ya 10 ili wajitetee, wazungumze, wanaonewa, Mbowe anaonewa, Mbowe anaonewa. Lakini mimi nikasema nije na hii kitabu ili tushare mara moja. Mwaka 2015 Dr. Slaa alizungumza mambo mengi, lakini alizungumza kwenye kitabu hiki vitu vingi sana, lakini naomba nizungumze kwa umakini kidogo. Naomba nisome kitabu hiki mnisikie waandishi wa habari. Leo nikitizama nyuma, sina hakika kama viongozi wangu walikuwa kweli na nia na imani ya kutunganisha ndani ya chama kimoja cha siasa. Ninatafakari tukio la kusikitisha na kutekwa, kupigwa na kuumizwa na kutupwa maeneo ya baharini Ununio, ambayo mimi kama katibu mkuu nilifichwa mpaka miezi miwili baadaye Bwana fulani fulani, naomba nisitaje majina ya wale vijana waliotekwa ambayo dokta aliandika naomba niendelee. Ninatafakari tukio la kumwagiwa tindikali alilofanyiwa Bwana Musa Tesha na kuharibiwa kabisa sura yake wakati wa uchaguzi mdogo Igunga. Haya matukio yananipa mashaka kama viongozi wangu kweli wanaamini waliokuwa na wanayahubiri leo. Matukio yote hayo yaliyofanywa na chama changu kupitia Red Brigade ya Chadema, nilipowauliza kwa nini walinificha mimi mtendaji mkuu wa chama, nikapewa maelezo mepesi tu kuwa wangeliniambia mimi kama katibu mkuu ningewazuia. Inasikitisha na kusikitisha, inaondoa kabisa uhalali wa Chadema kuihukumu CCM kwa kuwa na wenyewe wanayafanya hayo hayo wanayolalamika katika taifa letu. Ni mangapi ambayo wamefanya na hatuyajui? Yaani mangapi ambayo Chadema wamefanya na hatuyajui? Kwa kuwa yalipotiwa polisi na sina sababu ya kuyaingia kwa undani, lakini niseme tu kuwa dhamira yangu iliumia na kuuma sana, na hisi ndio maana mimi sikushirikishwa sasa kwenye masuala ya Red Brigade. Nina imani kuwa wananchi nao watafanya uchambuzi na kuhusu kama kweli ndani ya chama tulikuwa tukiishi imani ya itikadi na falsafa hiyo hiyo kama ambavyo tulifanuliwa na katiba ya chama chetu. Kwa hiyo mimi leo nawaambia, huyu ni alikuwa katibu mkuu wa chama cha Chadema na alikuwa makamu mwenyekiti kabla ya kuwa katibu mkuu wa Chadema. Amekaa mule ndani, ameyashuhudia matukio ya kuteka na kuumiza watu na akazungumza kwenye kitabu chake, kitabu hiki cha Nyuma ya Pazia. Kwa hiyo leo waandishi wa habari, nendeni mkakitafute kitabu hiki, kiko kwenye maduka, kiko kwenye stationery, kinauzwa, kinazungumzwa. Nendeni mkasome. Hii nimesoma ukurasa wa 262. Kimeandikwa kwa undani zaidi matukio ya kuteka, ya kuumiza watu. Kwa hiyo leo napomuona anamlaumu ZCO, anailaumu Chang'ombe, analaumu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo kila kukicha wanawaza namna gani ya kusaidia taifa letu libaki na amani na utulivu. Leo matukio mengi wanaanza kutengeneza matukio. Tumeanza kusikia kuna matukio yanatokea, matukio yanatekwa. Hayo ni matukio ambayo yametengenezwa kimkakati na Chadema. Na ndio maana leo Chadema wameandaa vijana mtaani kutengeneza matukio ya kijinga. Ilikuwa Kibiti hivi hivi. Kibiti hivi hivi ilitokea. Tukazungumza, tukasema hao ni viongozi wa Chadema wamepeleka vijana Kibiti. Wameteka viongozi wa CCM, kila siku tukiamka ni CCM, kila siku tukiamka mwenyekiti wa CCM, tukiamka sijui nani wa CCM, balozi. Tukazungumza, bahati nzuri vyombo vikasikia, vikachukua hatua na Kibiti ikawa huru ya amani na utulivu mpaka leo maamuzi yalivyochukuliwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Lakini haya mambo yalitaka kutokea Mtwara, nayo tukazungumza. Hawa hawa viongozi hawa hawa ambao wanaaminiwa na kuonekana ni viongozi wanaosimamia sijui haki, hawa hawa wamezungumza haya mambo. Si tuliyazungumza tukaandika kwenye vyombo vya habari, na leo tunakaribia uchaguzi mkuu. Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, anaibuka tena na ngonjera na porojo zile zile ambazo zimekuwa zikitokea katika taifa letu. Lakini naomba niendelee kumsoma Dr. Slaa. Jambo la pili ambalo limejirudia mara nyingi na jinsi chama cha siasa chenye jina linaoaksi demokrasia, yani chama cha demokrasia na maendeleo, matendo yake yaendani na jina. Kitendo cha kubadilisha gia angani, kitendo cha kutofuata misingi na taratibu iliyojiwekea katiba na kanuni, na swala linaloanzisha mjadala mkubwa na mzito. Je, jina hilo liliwekwa kupumbaza umma wa Watanzania? Je, jina hilo lilibuniwa na kuwekwa tu kama mapambo au mtego wa kuwanasa wapenzi tu wa Kitanzania? Ni kweli liko kundi la watu wanaodanganyika kwa urahisi na wa kufuata uzuri wa jina Chadema. Katika nadharia ya kawaida, kitendo cha kutekwa na kupigwa na kutupwa ufukweni bwana fulani fulani kina aksi vipi jina la chama? Kama anatofautiana nawe unamhukumu bila kufuata utaratibu wa kawaida wa katiba, au basi hata kumpeleka mahakamani. Katika hali halisi, sidhani kama mwanzilishi wa Chadema Mzee Mtei alikuwa na hila yoyote. Dalili zinazoonyesha kuwa Mzee Mtei aliheshimu katiba na kanuni ya chama wakati wote wa uongozi wake. Ameendelea Hadi wakati anaondoka alisisitiza kuheshimu katiba ya chama. Katika kipindi cha uongozi wote wa Mzee Bob Makani aliheshimu katiba ya chama na taratibu zote zilizowekwa na vyombo husika. Hali ya kuiacha kuiheshimu katiba na taratibu ilianza kujitokeza kipindi cha mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, na hasa baada ya kuundwa kikosi cha Red Brigade, kikosi cha kuteka na kuumiza watu. Kwa hiyo leo nazungumza yako kwenye kitabu cha aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema. Amekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema kipindi tofauti, amekuwa mbunge, amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa katibu mkuu. Kwa hiyo leo tunapokuja kuzungumza masuala, tunapoona hawa jamaa ambao walitengeneza mikakati wakifikiri watakuja kuchukua dola. Mikakati ya Chadema walitengeneza mikakati kama mitano. Moja ya mikakati yao ni kwamba watengeneze matukio ya kuteka, kuuana, kuumizana, kumwagiana tindikali ili ionekane ni serikali. Yaani Mbowe alituambia hivi, sikiliza. Alisema ujue hapa Kubenea akimwagiwa tindikali, yaani ukimwagia tindikali Kubenea, haraka haraka inaonekana ni serikali ya CCM. Kwa hiyo akasema ni vizuri tukatafuta wale viongozi, yani Freeman Mbowe na Red Brigade yake, wakatafuta viongozi ambao ni maarufu, kwa mfano wakina Ulimboka, sijui wakina nani, wale watu ambao ni public, yani wanaonekana kwenye macho ya watu. Wakiwafanyia tukio lolote usiku, bila kuwaua, itaonekana ni serikali ya CCM. Kwa hiyo serikali ya CCM ikianza kubi doubt, wananchi wakitengeneza doubt kwenye serikali ya CCM, hapo mbeleni watakuja kuchukua dola. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu yalipita. Kuanzia mwaka 2011 walitengeneza mikakati ya kuteka, kuumiza, kutindikali watu mpaka mwaka 2015 hakuna dola waliochukua, na wakaendelea kidogo, walisimama hapo kipindi cha JPM hakuna dola waliochukua. Leo wamegundua mama ni mtu wa 4R. Dr. Samia ni mtu wa 4R zake, kuridhiana, kustahimiliana, kuzungumza. Kwa hiyo sasa wanatumia lupo ya upole na lupo hiyo hiyo ya viongozi wa CCM ambao sasa hivi wanatumia 4R kutaka kuingiza ajenda ambayo wanakaribia uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, wanarusha karata yao ya kutengeneza matukio ya kuteka hata kama hayapo, lakini vile vile na kuteka kweli kweli. Yawezekana hao, kwa sababu tunasikia mwenyekiti wa Chadema wa wilaya wa wilaya Temeke ametekwa, na hao hao huko nyuma walishawahi kumteka mwenyekiti wa Chadema wa wilaya. Huyo huyo mwenyekiti wa Chadema wa wilaya yakazungumza, wakataka kumpeleka azungumze ni jeshi letu la polisi. Bahati nzuri mwenyekiti huyo huyo akakataa ujinga huo, na baadaye baada ya mwaka mmoja Dr. Slaa akaja kuzungumza kwamba nilifichwa tukio la kutekwa mwenyekiti. Kwa hiyo leo Freeman Aikaeli Mbowe asijione mjanja kutengeneza watu wa kihuni kuwaleta kwenye viti na kuzungumza akimuona mama ni mpole. Yawezekana mama yetu huyu Rais Samia ni mpole sana, lakini amiri jeshi mkuu. Ipo siku atakuja kugundua. Ipo siku atakuja kugundua wahuni na wachochezi wanaotaka kutengeneza uhuni nyuma ya pazia kuhusu serikali yake. Na ninawaambia wakina Mbowe, nawaambia leo wakina Mbowe, hawataweza na hawatafanikiwa. Watatengeneza vihoja, watatengeneza uhuni wa kuteka watu, watatengeneza watu kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba serikali yetu kuna utekaji, kuna umizaji, kuna uonevu. Lakini mwisho wa siku niwaambie hivi, hii nchi mnaiona hapa, Mwenyezi Mungu anaisaidia. Hii nchi Mama Samia hajajileta mwenyewe. Mama Samia amekuja. Leo mnataka kumuingiza mkenge, hata hamtafanikiwa hata kidogo. Sisi wengine ni wahanga. Bahati nzuri mimi mmoja wa wahanga ambaye nilitengenezewa tukio. Walivyonitengenezea tukio mule ndani, wakanipeleka ufukweni, wakaniumiza sana. Lakini baadaye wakanizunguka wakataka mimi ni tuhumu serikali ya Jakaya Kikwete. Walitaka nimtuhumu Kikwete. Lakini mimi nikawaambia haiwezekani, kwa sababu mbinguni hatafika kwa uongo. Hao hao wakina Mbowe, nikamwambia mbinguni hatutafika kwa uongo. Leo nimzungumze mtu wa watu Jakaya amekaa zake Msoga, Leo nimzungumze nimseme vibaya eti kwamba mimi nimetumwa na Zitto, eti kwamba mimi nimetumwa na Mkumbo. Nikakataa, nikamwambia hapana, ukweli useme ukweli. Mlioniteka ni ninyi, mmeniumiza, kwanza mmeniharibia maisha yangu, afu leo nije niongope eti kwa sababu ya Vincent. Kwa hiyo hao jamaa hao makao makuu ya Chadema hao wamemwagia tindikali Musa, wameumiza watu, wamenyanyasa watu, wameteka watu, na Dr. Slaa ameandika kwenye kitabu chake. Leo wanakuja na mbwembwe zile zile na porojo kutaka kuuaminisha umma wa Watanzania kwamba wao ni wasafi sana, Alafu kwamba upande wa pili wanateka watu. Lakini nawaambieni haya matukio yote mnayaona. Na namwambia ZCO wa Temeke, namwambia ZCO wa Temeke, usisite, usiogope. Sawa, mnaogopa hizi 4R, mnaogopa 4R, lakini anakuchafua. Yaani huyu jamaa anakuchafua, huyu Freeman Mbowe anawachafueni, anachafua jeshi la polisi lote lionekane. Mumkamateni, wekeni ndani. Mnaogopa nini? Sawa, yatapigwa kelele, mashirika ya kimataifa yatasema, na ndio ambacho anataka. Yaani yeye anachotaka sasa hivi ni kutengeneza tension ili akamatwe, ili watu wajitokeze barabarani waseme oh, ameonewa, oh, ameonewa, oh, ameonewa, ili tu serikali ya CCM ipunguziwe, kwa sababu ameshaona mama yeye anapenda sana kuzungumza, wajadiliane. Hivi kweli jameni, tuseme ukweli, rais ameingia madarakani, mmemwambia ninyi ambacho kinawakwaza, amewasikiliza na amewaambia ametoa 4R, yuko tayari kwa lolote. Freeman Mbowe ana namba ya simu ya mama ya Dokta Samia. Hao wote wakina Lissu wana namba za simu, wana uwezo wa kuzungumza, na mama amewapa uhuru muda wote wamwambie wanachotaka ili wazungumze. Lakini leo wamegundua kwa sababu ya upole wake, sasa wametumia lupu hiyo hiyo, kila siku wanakaa vikao hao hao. Lakini nashukuru Mungu kwamba hata wenyewe waelewani, wanakaa vikao kila siku ndani, wanajadiliana kuhusu namna ya kumwangusha na kumrudisha nyuma na kuirudisha serikali ya CCM ya awamu ya sita. Lakini nawaambieni, sisi huku tuko vijijini tunaona maendeleo, si tunayaona, mashule si yanajengwa, dispensaries zinajengwa. Kwa leo hata mkija na mikakati yenu ya kijinga, mikakati ya hovyo, ya kitoto, ya kuleta watu kwenye vyombo vya habari kwa sababu mna nguvu, kudanganya umma kwamba watu wanatekwa, watu wanaumizwa, lakini haya mambo yote yanafanywa ndani ya Chadema na Red Brigade. Sijui kama imeshafutwa au bado ipo. Na nawaambieni kuna kiongozi mmoja wa Chadema mule ndani alishawahi kukosea akamwagia mtu tindikali, afu akajiunguza na yeye mwenyewe. Yupo nafikiri mpaka leo, sijui kama ameshaondoka. Kama alishaondoka sijawahi kumuona, lakini kama ameondoka ndani ya Chadema, lakini kama bado yupo, ipo siku tutawaambia polisi ni fulani fulani, mwendeni mkamwangalie mkono wa kushoto ameunguzwa na tindikali, kwa sababu walikuwa wanakaa ndani ya makao makuu ya Chadema pale Kinondoni, walikuwa wanakaa na tindikali, walikuwa wanakaa na vitu vya kuteka, walikuwa wanakaa na vitu vya kuumiza. Leo nasema ni kwa sababu sisi wengine tuna ushahidi, na ushahidi upo kwenye kitabu cha Dr. Slaa, nyuma ya pazia hiki hapa, na mkikitaka kiko madukani, nendeni ukurasa wa 262, ukurasa wa 263. Ameeleza mambo mengi ya kuteka, ya kuumiza chama kilipotoka na kuelekea baadaye walivyokuwa wanataka kujenga misingi, Mbowe akakengeuka akaanza kutengeneza haya matukio, imeandikwa humu ndani. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari, nendeni mkatafute kitabu cha nyuma ya pazia cha Chadema ilivyosalitiwa ya Wilbrod Peter Slaa, hiki hapa. Nendeni mkasome mambo yote yameelezwa humo ndani ya utekaji, unyang'anyi, uhuni ambao unafanywa na Chadema ili tu eti kukipunguzia Chama cha Mapinduzi uhalali wa kukubalika na wananchi. Lakini nawaambia uhalali wa Chama cha Mapinduzi kukubalika na wananchi ni sera zake. CCM ina sera nzuri. CCM iko chini kuanzia kwenye misingi. CCM ina mabalozi wanafanya kazi, hawana muda wa kuhangaika kuteka watu. CCM hawana muda wa kuhangaika kunyanyasa watu, wakati ndio watu wao wako kwenye misingi, ndio watoto wa mabalozi, ndio watoto wa viongozi wa matawi, ndio watoto wa viongozi wa kata. Leo hangaike na nini? Kwa hiyo ndio maana nasema leo waandishi wa habari, mwendeni mkaripoti hii, mwende mwambie Freeman Mbowe kuanzia sasa hivi akome, kwa sababu kitabu hiki cha katibu wake mkuu na makamo mwenyekiti wa Chadema Taifa Dr. Wilbrod Peter Slaa kimeandika kwa uwazi utekaji, uhuni unaofanywa na wao ili kuhakikisha kwamba wanairudisha sisi. Na ameandika, amewaeleza kwa undani zaidi, mkitaka mkakisome kitabu. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema nashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.